Awali ya yote, naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema tukaweza kukusanyika hapa katika hafla ya uzinduzi wa miradi minne ya Jeshi la Magereza katika mkoa huu wa Morogoro. Napenda nimshukuru kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kuja kuhudhuria shughuli hii muhimu kwa niaba yake. Naheshimu kupewa fursa hii na napenda kumpongeza rais wetu kwa jitihada zake mbalimbali za kutuletea maendeleo wa Tanzania chini ya uongozi na usimamizi wake. Kadhalika naupongeza uongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na uongozi wa Jeshi la Magereza kwa hatua kubwa ya maendeleo tunayoishuhudia hasa katika uanzishaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo yenye lengo la kuongeza uzalishaji na kuleta tija katika Jeshi la Magereza na jamii yote kwa ujumla. Binafsi nimepata faraja kuja kushiriki katika uzinduzi wa miradi hii minne kwa mpigo: mradi wa kiwanda cha maziwa, mradi wa ujenzi wa ngome ya gereza la Mkono wa Mara, mradi wa ujenzi wa kituo cha huduma ya mama na mtoto na mradi wa ujenzi wa nyumba za maafisa na askari wa Jeshi la Magereza. Nasema hongereni sana kwa kazi nzuri iliyofanyika. Ndugu viongozi na ndugu wageni waalikwa mliopo, kwa mujibu wa taarifa tuliyosomewa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza ni kwamba miradi hii ni miongoni mwa miradi mingi inayoendelea kutekelezwa na jeshi letu la magereza katika mkoa huu wa Morogoro na maeneo mengine nchini ndani ya jeshi hili. Hatua hii ya Jeshi la Magereza kuwa na ubunifu wa miradi mbalimbali ya maendeleo inafaa kuigwa, kwani ni kielelezo kizuri kwa taasisi zetu kujiongeza na kujipatia kipato kutoka kwenye miradi yao pamoja na kuimarisha ustawi wa maisha ya Watanzania kupitia utoaji wa huduma mbalimbali. Kwa hatua hii, kwa mara nyingine napenda kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kutekeleza miradi ya maendeleo kupitia Jeshi la Magereza. Pia na kupongezeni viongozi wa Jeshi la Magereza kwa usimamizi mzuri wa fedha za miradi hii. Kama tulivyosikia hivi punde, karibu 75% ya fedha zinatoka serikali kuu kuiwezesha magereza, lakini 25% ni fedha za ndani. Hii ni jambo la kuigwa na taasisi nyingine. Hongereni sana. Ndugu viongozi na ndugu wageni waalikwa, kuwepo kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ni kigezo kimojawapo cha kuweza kutathmini hatua za maendeleo katika nchi yoyote. Miongoni mwa faida za kuwepo kwa miradi ya maendeleo kuwa athari zake huleta manufaa kwa jamii. Ni dhahiri kuwa kiwanda cha maziwa nilichokizindua hivi punde kitaliwezesha Jeshi la Magereza kuzalisha na kuongeza pato la magereza pamoja na kutoa soko kwa malighafi ya maziwa kutoka kwa wafugaji wengine wanaolizunguka eneo hili. Kwa mnasaba huu, faida ya kuanzia mradi huu wa kiwanda cha maziwa ni kubwa, itawanufaisha watu wengi katika eneo hili. Wito wangu kwa uongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na uongozi wa Jeshi la Magereza ni kuhakikisha kiwanda hiki kinatangazwa na kinawezeshwa kupata malighafi ili kiweze kuzalisha bidhaa zinazotokana na maziwa yenye ubora. Ndugu viongozi na ndugu wageni waalikwa, nimejionea mradi wa ujenzi wa ngome ya gereza ambayo Kamishna Jenerali amenieleza kuwa itasaidia sana katika kupunguza msongamano wa wafungwa. Hatua hii ni muhimu sana, kwani katika magereza mbalimbali kuna changamoto hiyo ambayo imekuwa ikitumiwa na baadhi ya taasisi za haki za binadamu kudai kwamba serikali haijali au haichukui hatua. Hiki ni kigezo cha jitihada za serikali katika kupunguza tatizo hili kwa lengo la kudumisha usalama katika magereza nchini. Kadhalika, na kupongezeni kwa kuona umuhimu wa kuwa na mradi wa ujenzi wa kituo cha huduma za afya ya mama na mtoto nilichokizindua. Ni matumaini yangu kuwa kituo hiki kitakuwa mkombozi na faraja Kwa wananchi kuwa na huduma za mama na mtoto katika maeneo haya. Nafahamu vile vile kuwa Jeshi la Magereza linaendelea na hatua za ujenzi wa hospitali yake eneo la Ukonga jijini Dar es Salaam na Msalato jijini Dodoma, kwa kuzingatia kuwa Dodoma sasa ndiyo makao makuu ya serikali. Hizo ni jitihada nzuri zinazopaswa kupongezwa na kuungwa mkono, kwani afya ni msingi muhimu kwa maisha ya wanadamu. Naishauri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Magereza kushirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kuwa kituo hiki kinapata vifaa tiba na kinawezeshwa kufanya kazi kwa kutoa huduma bora kwa jamii za maaskari na wananchi wanaozunguka eneo hili, ili malengo ya serikali ya kuziimarisha huduma za afya ya mama na mtoto katika maeneo yote nchini yaweze kufikiwa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, sote tunatambua umuhimu wa maafisa na askari kuwa na makazi mazuri ya kuishi katika makambi, badala ya changamoto tulionayo ya wengi wao kulazimika kuishi katika nyumba za kupanga uraiani. Hatua hii ya ujenzi wa nyumba za makazi za maafisa na askari ni ya kupongezwa, kwani inabainisha jinsi Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyowajali maafisa na wapiganaji kwa kuwawezesha kupata makazi yaliyo bora na salama. Juhudi za Mheshimiwa Rais zimewezesha kupatikana kwa fedha za kukamilisha ujenzi wa nyumba hizi na nyingine zinazoendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali nchini kama ilivyoelezwa katika taarifa ya Kamishna Jenerali. Wito wangu ni kuhakikisha kuwa tunaithamini jitihada hii ya serikali kwa kuzitunza nyumba hizi ili ubora na uzuri wake uweze kudumu. Wazee walisema kitunze kidumu. Aidha, hatua hii ya ujenzi wa majengo iwe endelevu kwa kutumia ubunifu na kutumia rasilimali zilizopo. Kadhalika, jeshi liwe na mipango na mikakati ya kufanyia matengenezo majengo yake ya zamani ili nayo yaendelee kutumika, hasa kwa kuzingatia kuwa bado kuna uhaba mkubwa wa nyumba za makazi za askari wetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama tulivyoelezwa, Jeshi la Magereza lina kauli mbiu isemayo Magereza Tanzania, fikra mpya, mtazamo mpya, kuchapa kazi na kujitegemea. Na kupongezeni kwa kubuni kauli mbiu hiyo ambayo msingi wake ni kuwa Watanzania wategemee mabadiliko na mafanikio zaidi ya jeshi hili katika utekelezaji wa majukumu yake. Ni dhahiri kuwa miradi hii tuliyoizindua leo na kwa maelezo ya kina ya Kamishna Jenerali, kauli mbiu hiyo mnaifanyia kazi. Hongereni sana. Kamishna Jenerali ametaja miradi mingi ambayo jeshi hili limeibuni, ikiwemo inayohitaji kuwekewa mawe ya msingi na mengine kuzinduliwa. Kwa hakika mmedhamiria kuleta mabadiliko na kuongeza ufanisi, jambo ambalo lazima tukuungeni mkono na kukupongezeni. Na kupongeza sana Kamishna Jenerali, maafisa na askari wote kwa mtazamo na mwelekeo huo wa kimaendeleo. Pengine hapa ningetumia fursa hii kusema kwamba kwa niliyoyaona na niliyoyasikia katika taarifa yenu, basi na mimi nitafanya juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba na kule Zanzibar magereza ambayo kule tunaita vyuo vya mafunzo wanakuja kujifunza kutoka kwenu ili nao waweze kuyatekeleza haya. Ndugu viongozi na ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu kwa mara nyingine tena kwa kupata mwaliko wa kuja kuzindua miradi ya Jeshi la Magereza hapa Morogoro. Nawashukuru nyote mlioshiriki katika kufanikisha shughuli hii ambayo imeandaliwa vizuri na kufana sana. Natoa shukrani kwa wageni waalikwa wenzangu kwa kuhudhuria hafla hii na kwa viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa kwa kuja kutunga mkono katika shughuli hii adhimu. Vile vile nichukue fursa hii kutoa shukrani nyingi kwa Jeshi la Magereza kwa zawadi ya ng'ombe mlionipa. Nasema asanteni sana. Lakini vile vile ni ushukuru uongozi wa mkoa kwa zawadi ya mchele mlioniahidi. Nashukuru sana. Kama mnavyotambua kule Zanzibar kwa kweli sisi ni walaji wa wali.
Chakula kikuu kule ni wali. Kwa hiyo mchele ndio zao letu kuu ambalo kwa kiasi kikubwa linatoka huku Tanzania bara. Natambua kwa ukaribu wa Morogoro na Zanzibar, pengine mchele mwingi wa Zanzibar unatokea Morogoro. Kwa hivyo tunasema asanteni sana na tuendelee kudumisha muungano wetu kwa kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapewa fursa ya kuendelea kufanya biashara bila ya bughudha yoyote. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nitamke kwamba miradi minne ya Jeshi la Magereza hapa Morogoro imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Salamu ya heshima kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Heshima